Ameibiwa, ule ameshinda hakushinda vizuri. Hiyo ndio narrative yetu kama nchi. Na Wafula Chebukati goes down in history, Your Excellency, as the only IEBC chairman who presided over 3 presidential elections. I don't think anybody else will. 2017, August, 2017, October, 2022. And he was guided by a simple principle: fidelity to the law, fidelity to the Constitution. Kwamba akizingatia katiba na sheria, yale yote yasemwayo itapita. Mwaka wa 2017, mimi kama mtoto wa ndugu yake nilikuwa mrengo na Raila Odinga, na watu walifikiri kwa sababu natoka familia yake atatusaidia. Yeye alifanya kazi kulingana na sheria. 2022 akafanya kazi kulingana na sheria. Na ukitaka kujua ustadi wake, the divided IEBC of 2022, some commissioners even thought ya kwamba nyinyi wananchi mkishapiga kura mkachagua viongozi, kura zikifika kwa commission, wao pia wataketi kupiga kura waamue ni nani ameshinda. Hiyo ndio ilileta mgawanyiko, tukawa na wale wanne, tukabaki na watatu. Commissioner Molu na Commissioner Guliye walikuwa hapa jana, waliongea na Chebukati alisema, I am the gazetted returning officer of a presidential election and it is not in law and under the constitution a shared responsibility. It is my responsibility. So it mattered not whether 4 or even 5 or even 6 rebelled. His duty was to announce the outcome of elections in accordance with the law and the constitution. Hiyo ndivyo alifanya. Kutusiwa, maneno mengi imepita. Mheshimiwa Rais, unakumbuka wakati tulikuwa Bomas tukingojea kutangaza matokeo. Tulipoingia kwa bunge lililopita, mmoja akampiga Chebukati rungu, mwingine akampiga ngumi mbele yetu. Mheshimiwa Commissioner Guliye akalimwa rungu akavuja damu. Huyu Mheshimiwa Commissioner Molu akalimwa ngumi akasimama nyuma ya kabati huko kwa ofisi. Baadaye mimi kama wakili nikamwambia wale watu waliokupiga walikuwa kwa runinga, chukua P3 twende tuwashtaki. Akaniambia, my nephew, God will answer them. I did right. If it came, I'll do it again the same way. If the facts are the same, na wale Mungu ndiye atawashughulikia. That is the forgiving Chebukati for you. When you do right, nenda zako, usingoje kusifiwa. Na leo sisi kama jamii tumepoteza shujaa wetu, shujaa wa nchi. Tunakutambua Rais kwa kumtunukia heshima kubwa kama Elder of the Golden Heart in Kenya. Kwa sababu alisimamia kura ya 2017 hakupewa. After 2022 ukampa, na hiyo ndio heshima huwa inapeanwa kwa mawaziri na viongozi wa hali ya juu. Leo hii vile tunamzika Chebukati, sisi kama Wakaazi wa region hii